Lakini kilichonisikitisha na Watanzania walivyo hivi sasa, na hasa Mange Kimambi, huyu binti sijui ni Mange au ni nani, amekuwa akitukana sana kwenye Instagram. Amenitukana sana, lakini baya zaidi amefika mahala amewatukana mpaka Waislamu. Mange Kimambi amekuwa ni jasiri sana kwamba mdomo wake ni mchafu na anataka watu wamuogope kwa mdomo wake mchafu. Leo nataka niseme jambo moja. Mange Kimambi amekuwa na tabia ya kutukana viongozi. Ametukana viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali. Imekuwa ni kawaida yake. Lakini pia amefika mahala amemtukana hata mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa sababu tu aliipongeza serikali na kumpongeza mkono wake. Kwa nini tunasema hivi? Amejihalalishia mwenyewe maangamizi yeye mwenyewe kwa mikono yake. Mikono yake, ulimi wake ndio ambao utamuhalalishia yeye mwenyewe kuangamia. Sisi kama viongozi wa dini, ametudhulumu, amedhulumu heshima zetu, heshima ya mufti, heshima yangu na heshima ya watu wengine. Tutachofanya ni kurejea ila mahkamati samaa, mahakama ya mbinguni. Mahakama ya mbinguni ndiyo mahakama adilifu, mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna rushwa kule. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, hivi huyu Mange Kimambi ulimpa mikono hii kwa ajili ya kuvunja heshima za watu, kutukana watu? Ulimpa ulimi huu ili avunje heshima za watu, atukane watu? Mahakama ya mbinguni itatujibu. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa sababu tu aliipongeza serikali na kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli. Alimtukana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini na hivi karibuni amefika mahala amenitukana pia mimi kwa dhulma na uadui, dhulman wa udwanan. Sasa kitendo alichokifanya tunataka tumwambie, na sauti hii hata isikia tena baada ya leo, hatutamjibu. Na leo siko hapa kumjibu, ila ninachotaka kusema kwamba ulimi wake aliyompa Mwenyezi Mungu anautumia vibaya, mikono yake aliyompa Mwenyezi Mungu anaitumia vibaya kudhulumu watu, anadhulumu heshima za watu. Sasa mwaka huu ni mwaka wake wa mwisho. Baada ya mwaka huu hatamtukana mtu yoyote kwa kutumia ulimi wake au mkono wake. Kwa nini tunasema hivi? Ili avunje heshima za watu, atukane watu, mahakama ya mbinguni itatujibu. Ndicho tutachofanya dhidi yake. Na hatusemi hivi kwa kutisha, wala hatumtishi kwamba huu ndio utakuwa mwaka wake wa mwisho kutumia ulimi wake, kutumia mkono wake kuvunja heshima za watu. Hata kama mfano shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam amekosea, hivi Qur'ani au Biblia vinatuelekeza kumtusi mtu, kumtukana mtu? Inatuelekeza hivyo? Hakuna kitabu cha Mungu hata kimoja kinaelekeza hivyo. Tujalie umekosea kweli, hukumu utukanwe, udhalilishwe. Sasa binti huyu tunajua kwamba ana mdomo mchafu, na kuna baadhi ya watu wamenipa rai, shekhe, usimjibu huyo, atakutukana sana. Sisi tunataka aendelee kutukana, na hata sikia tena sauti hii baada ya